الله عليه وآله وصحبه. الدرس الثالث. Sawa, somo la sita, الدرس السادس, somo la sita. Kuna vitu ambavyo ni muhimu tutavisoma. Wa min ahamiha, na miongoni mwa vitu ambavyo muhimu vyake, anasema isnadul fi'l al-madhi ila dhamiri al-mukhataba, ukiegemeza kitendo cha madhi kwenye dhamiri ya mwanamke ambaye unamsemesha, mwanamke ambaye amefanya tendo limepita, akifanya kitendo ambacho kimeshapita, ukimsemesha unasemaje? Kwanza unasema isnadul fi'l al-madhi, ukiegemeza kitendo kilichopita ila dhamiri al-mukhatabati, kwenda kwenye dhamiri ya mukhataba, ya kumsemesha nani? Dhamiri al-mukhataba. Mukhataba hapo anakusudia mwanamke, mwenye kusemeshwa mwanamke, kwa maana mtu kama anaongea na mwanamke, mwanamke yule kuna tendo kalifanya, lakini tayari limeshapita muda wake, kama la kuandika, ni kama la kusoma, lolote lile. Unapomsemesha kwa muda uliopita, kuna dhamiri yake maalum. Kwa mfano kama kuandika utasema katabeti, anti katabeti. Kabla ya taa pale kunakuwa na sakna na ile taa inakuwa na kasra. Katabeti, umeandika anti, Sharibeti, umekunywa. Darabeti, umepiga. Tofauti na mwanaume. Mwanaume unasemaje? Darabeta, unatia fatha. Mwanamke darabti. Katabta, katabti. Akalta, akalti. Sallaita, sallaiti. Kwa hiyo kunakuwa na dhamiri za kike. Mfano ya kuegemeza kitendo kilichopita kwa mukhataba. Mukhataba, mukhataba, kama vile kusema katabti, akalti, darabti, sharabti na mifano mingine. Kwa hiyo unapomsemesha mwanamke kwenye tendo ambalo amelifanya, utasema katabti, sharabti, jiti, sallaiti, darabti. Kama ni mwanamume unatia fatha ile taa pale, katabta, anta katabta, wewe umeandika, anta akalta, wewe umekula, anta sharibta, wewe umekunywa, anta darabta, wewe umepiga, kama ni mwanamume. Kwa hiyo usije ukachanganya ile dhamiri. Dhamiri yenyewe inayokusudiwa hapa ya mukhataba ni hii taa hii. Hii taa ndio inayokusudiwa, Wakati gani inakuwa na fatha, wakati gani inakuwa na kasra. Kwa hiyo kama unamsemesha mwanamume utatia fatha, utaweka fatha, na kama unamsemesha mwanamke utaweka nini? Kasra. Kwa hiyo ndio maana nasema hapa isnadu al-fi'l al-madhi, kukiegemeza kitendo ambacho kimeshapita. Isnadu al-fi'l al-madhi, kukiegemeza kitendo kilichopita, ila dhamiri mukhatabati, kwenda kwenye dhamiri ya mwenye kusemeshwa mwanamke. Umeelewana? Unaona yaliyomo huko, mimi nasoma kwenye yaliyomo.
Kuna nukta huku upande wa kushoto, unaona vitabu katika Fihrist Mawdu'at mwanzoni kabisa peji ya pili kutoka kushoto. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ya nukta zetu katika darasa ad-darsu thalith, somo la sita, isnadul fi'li al-madhi, kukiegemeza kitendo kilichopita, ila dhamiri al-mukhatabati, kwenda kwenye dhamiri ya mwenye kusemeshwa. Nadhani nukta hiyo imeeleweka, si ndio? Hadhi nukta mafhumatun, nukta hii itakuwa imefahamika. Na kadhalika tutasoma pia baadhi dhamairi nasbi almuttasilati, baadhi dhamairi nasbi almuttasilatu, baadhi ya dhamiri zilizokaa mahala pa nasbi ambazo zimeungana na kitendo. Baadhi dhamairi nasbi almuttasilatu, baadhi ya dhamiri zilizokaa mahala pa kunasibishwa jina zimeungana na kitendo. Kuna dhamiri zinaitwa dhamiru raf'i na kuna dhamiri inaitwa dhamiru an-nasbi. Dhamiru raf'i ni ile ambayo imekaa mahala pa kurufaishwa jina, yani pa kutiwa dhamma jina, badala ya kuwa lije jina la kutiwa dhamma ikaja nini? Dhamiri. Pengine katika majina yanayotiwa dhamma kama vile fa'il, umeelewana? Fa'il huwa na dhamma au kile kinachokaa niaba ya dhamma. Sasa badala ya kuja jina lenyewe la kutiwa dhamma inakuja dhamiri yake. Kwa hiyo dhamiri inaambiwa imekaa mahala pa nini? Pa raf'i. Hal kadhalika kuna dhamiri ambazo zinakaa sehemu ya maf'ulun bihi, nakaa sehemu ya nini? Maf'ulun bihi. Sasa maf'ulun bihi darasa iliyopita. Baada kwa mfano useme kataba Muhammadu ad-darsa, kataba Muhammadun ad-darsa, ameandika Muhammad somo, ndio? Yeye Muhammad mwenyewe ndio wewe. Sasa unataka useme kwa nimeandika, nimeliandika somo, nimeliandika somo, utasema katabtu, nimeandika, si ndio? Katabtu darsa, nimeandika somo. Sasa hutaki kusema adarsa, nataka utumie dhamiri, utasema katabtuhu, nimeliandika. Kwa ile huu pale ilipokaa imekaa sehemu ya nini? Adarsa. Na adarsa ni mansub maf'ulun bihi, si ndio? Kwa hiyo badala ya kuja adarsa ikaja dhamiri yake. Ile dhamiri pale ilipokaa inaitwa fi mahali nasbi, imekaa mahala pa kunasibishwa, kwa sababu kama lingekuja jina lenyewe la wazi lingekuwa na fatha, si ndio? Katabtu darsa au kataba Muhammadun darsa, katabahu. Umeelewa hapo? Katabahu, ameliandika. Kwa hiyo hili ndio inaitwa dhamiru an-nasbi, na nazo pia zimegawanyika. Kuna munfasil ambayo haiungani na kitendo, na kuna muttasil inayoungana na kitendo kama hu, ka, ki, yau ya mutakallim. Ukisema dhamiri muttasil tunakusudia kwa mfano kama kwenye ana, muttasili yake inakuwa yau mutakallim, au kwenye anta, kwenye nahanu muttasili yake inakuwa ni nini? Na ambazo zinakaa fi mahali nasb mara nyingine, au anta ambao muttasili yake inakuwa ni nini? Ka, au anti ambayo muttasili yake itakuwa ni nini? Ki, au anto muttasili yake itakuwa ni nini? Kum, ndo muttasili zake. Au antuna Mutasili yake inakuwa ni kunna, tutakuja kuziona mbele huko insha Allah. Au huwa, mutasili yake inakuwa ni nini? Hu. Au hiya, mutasili yake inakuwa ni nini? Ha. Au hum, mutasili yake inakuwa ni nini? Hum, hivyo hivyo. Au hunna, kadhalika mutasili yake inakuwa hunna. Kwa hiyo hizi ndio zinaitwa dhamiru almuttasil, zinakaa mahala panasbi. Kwa mfano kama hii ya hapa inaweza ikakaa mahala pa rafi, hii inaweza ikakaa mahala pa rafi au mahala pa nasbi, lakini zilizobaki zote zinakaa mahala pa nasbi, kama hapo zilipokaa ni mahala pa jina la kutiwa fatha. Wa darabtuhu, darabtu alwalada, darabtuhu, sawa eh? Hiyo dhamiri ni kama alama nini? Panasbi, darabtu alwalada. Kwa hiyo select alwalada, nileta dhamiri yake, nasema darabtuhu. Kwa hiyo hii ni dhamiru nasbi almuttasil, ni dhamiri ambayo imekaa mahala pa kunasibishwa, yenyewe imeungana na kitendo. Au darabani, amenipiga. Darabani, baada ya kusema daraba ana, amenipiga mimi, nikasema darabani. Kwa hiyo ya dhamiru an-nasbi ni dhamiri kama alipokunasibishwa maf'ulun bihi. Kadhalika na hadathana, kama ile dhamiri ya hadathana, ametusimulia sisi, sisi ndio tuliosimuliwa. Lau kama ingetaja majina yetu yangekuwa napata hayo, sawa eh? Lakini imeletwa dhamiri yetu hadathana, ile ni dhamiru nasbi almuttasil, ametusimulia sisi. Tupo hapo eh? Hadatha, kama Imam Bukhari asema hadathana, ametusimulia, ama Muslim anasema hadathana. Kwa hiyo kile kilichokuja pale baada ya hadatha inakuwa ni nini? Dhamiru an-nasbi almuttasil, ni dhamiri ya nasbi iliyoungana na kitendo. Kwa nini imetoka dhamiri ya nasbi? Pale ilipokaa imekaa sehemu ya jina ambalo hutiwa nini? Fataha. Pale ilipokaa imekaa sehemu ya jina ambalo hutiwa nini? Fataha. Haya. Kwa hiyo hili ni dhamiri nasbi. Kadhalika daraba anta, si sawa sawa ni darabaka. Darabaka, amekupiga wewe. Kwa hiyo ile kafa ilipokaa fi mahali nasbi ni kama hala pa kunasibishwa mafuulun bihi, na zote hizi ndio hivyo. Kwa hiyo ni darasa ya leo imechangamka kidogo. Dhamiru nasbi almuttasilu, au kama alivyoeleza kwenye yaliyomo baadhi dhamairi nasbi almuttasila. Tutasoma baadhi ya dhamiri ambazo zimekaa mahala pa kunasibishwa jina na zenyewe zimeungana na kitendo. Kwa hiyo baadhi dhamairi nasbi almuttasila. Kama mnaelewa, kuna dhamiru raf'i na kuna dhamiru nasbi. Sisi tunachosoma hapa dhamiru raf'i ndio tumesomea hapa kutoka kitabu cha kwanza, ile ana, sawa eh? Nahnu, anta, anti, antuma, antum, antunna, huwa, hiya, hum, hunna, zile zote zile ni dhamiru raf'i almunfasil, ni dhamiri zilizokaa mahala pa kurufaishwa jina na zenyewe zimejitenga na hazikuungana. Anta dhamiru raf'i munfasil, imejitenga eh? Ana hivyo hivyo, nahnu hivyo hivyo. So inapotokea zimekuja kuungana inakuwa ni muttasil na haziandikwi kama vile ana, anta, la, zikiungana ndio zinakuwa kama hivi au zinakuwa kama hivi. Katabna, katabta, katabti, katabtum, katabtunna, kataba, kataba, katabu, katab, katabna. Tayib, kwenye hapo tu padogo eh. Na kadhalika tutasoma kitu kingine kinachoitwa al-adadul murakkabu, idadi pandanishi, idadi iliyopandanishwa Maa almaadudi almuannathi, pamoja na maadudi ambaye muannathi. Aladadu almurakkabu, idadi iliyopandanishwa, yani iliyopandana kuanzia 11 kuendelea, 11, 12, unaona mpandano huo 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Huyo inaitwa aladadu almurakkabu, idadi iliyopandanishwa. Ina maana si kifungu kimoja cha idadi, kuna kifungu zaidi ya kimoja, 10 na kama useme ahada ashara, ithna ashara, sawa thalathata ashara. Unaona kuna vifungu viwili viwili, ndio thalathata ashara, arba'ata ashara, khamsata ashara, sittata ashara, sab'ata ashara, thamaniyata ashara, tisata ashara. Hiyo ni idadi, lakini mchokisoma hapa ni idadi ambayo yenyewe imepandana, lakini kinachohesabiwa kina sifa ya kike. Ile idadi ikipandana kinakuwa na taa marbuta, Kuna kifungu pale cha idadi kimoja kinakuwa na taa. Kwa mfano tuichukue thalatha hapa, inaweza ikawa thalathata ashara au ikawa thalatha ashrata. Imma taa iweke wapi? Mwanzo wa kifungu cha kwanza cha idadi thalathata ashara, au taa iweke wapi? Mwisho useme thalatha ashrata. Inategemea na vitu unavyovihesabu. Vile unavyovihesabu ni vina sifa ya kiume au sifa ya kike. Kama unavyovihesabu vina sifa ya kiume, tumeelewana eh? Kama unavyovihesabu vina sifa ya kiume, basi katika vifungu viwili vya idadi yako, kifungu cha kwanza kitaanzwa na taa marbuta. Nazungumza 13 hapo mpaka kuendelea eh? Kifungu cha kwanza ndio utaweka taa marbuta, taa ile ya iliyofungwa ile kwa juu, taa marbuta inaitwa taa yenye kufungwa, sio ya wazi. Kwa hiyo kifungu cha kwanza cha idadi kati ya 3 na 10 utaweka taa yako kwenye tatu, thalathata, kwa sababu vinavyohesabiwa vina sifa ya nini? Ya kiume. Thalathata ashara. Alafu kinachokuja baada ya idadi kinakuwa ni mufradun mansubun. Mufradun mansubun kinakuwa kina maana ya jina moja au kina maana ya umoja, alafu kinanasibishwa. Sasa tumeshazungumza mara kwa mara, tunakariri. Kwa hiyo utasema kwa mfano ni wanafunzi, utasema wanafunzi 13. Utasemaje? Thalathata, wanaume lakini utasema thalathata ashara taliba, taliban, thalathata ashara taliban. Hiyo sio darasa yetu. Darasa yetu iko katika kuhesabu vitu vyenye sifa ya nini? Ya kike. Kwa hiyo geuza hiyo sentence, itakuwaje kama ni wanafunzi wa kike? Thalatha ashrata talibatan, thalatha ashrata talibatan. Kwa lugha nyingine ni kwamba unapohesabu vitu vyenye sifa ya kike, bila shaka lile jina ambalo unalihesabu itakuwa na jina la kike, si ndio? Basi litaenda sambamba na taa yake ya kike ya karibu pale. Kile kifungu cha pili cha idadi utakioanisha na lile jina. Kwa hiyo taa zake zinakaribiana. Thalatha ashrata talibatan, ashrata talibatan, usiende mbali. Kama ni wanaume basi utatenganisha, taa itakuwa kifungu cha kwanza kule na maadudi yuko huko. Thalathata ashara taliban, umeelewana? Thalathata ashara taliban. Lakini kama ni wanawake, taa unazikutanisha pamoja. Yaani kutaka ukumbuke kwa haraka ni zile taa unazikutanisha pamoja, kwa maana thalatha ashrata talibatan, thalatha ashrata talibatan. Umeelewa hapo? Kwa hiyo ndio maana ya kusema kwamba al-adadu al-murakkabu ma'a al-ma'dudi al-muannathi, idadi iliyopandanishwa pamoja na chenye kuhesabiwa chenye sifa ya kike. Nimesema kinachokuja baada ya idadi kinakuwa ni mufradun mansubun.
Tulisema darasa zetu za nyuma, idadi ya kuanzia 3 mpaka 10, kile kinachokuja baada ya idadi kinakuwa mufradun au jamu. Jamu alafu majrurun. Kwa hiyo kuanzia 11 na kuendelea, kinachokuja baada ya idadi kinakuwa mufradun mansubun, mufradun mansub. Sasa tunataja mifano hapa, sio twende mfano wa darasa yetu ya leo, al-adadu al-murakkabu ma'a al-ma'dudi al-muannath, idadi iliyopandanishwa pamoja na kilichohesabiwa ni cha kike. Na tushuka maelezo. Naam, niseme mifano sasa. 14 mudarrisatan, rahisi kabisa. Ile saa unaipeleka pamoja na kile kilichohesabiwa, eh? Yaani kifungu cha pili cha idadi kitaoana saa yake na maadudi wake. 14, alafu ile inakuwa na sakna, eh? Ashrata mudarrisatan, mudarrisatan, walimu 14 wa kike. Naam.
15 سيارة.
15 sayaratan, gari 15. Aha. Naam.
13 نافذة.
13 nafidhatan. Naam.
19
ماذا؟ 19 آية. 9 19 sawa, ayatan, aya 19. Sawa au sawa? Naam.
16.
16 imra'atan, wanawake 16. Naam. Naam. 16 mirwahatan. Mirwaha nini?
15 سورة.
15 suratan, picha 15.
17 ثلاثية.
17 salafiyatan, masalafi 17 wa kike. 15 tabibatan. Sijasikia nane hapo. 18 saburatan. Tayib. Kwa hiyo mfano kama huo, una mfano aeleze tusikie. Tabibatan 18 tabibatan. Kitu kingine ambacho unapaswa ujue kwamba vifungu hivi vya idadi viwili vinakuwa na fatha. Usitie kimoja wapo kikawa na dhamma. Umeelewana eh? Kwa hiyo ukisema tisaa na kinachokuja kwa ashrata, ukisema tisaata ukisema kwa ashara, vifungu vyote viwili vya idadi ule mwisho wake unakuwa na fatha. Wanaita mabniyun ala fathi aljuz'aini. Vifungu vyote vinakuwa ni vyenye kujengwa juu ya kutia fatha vifungu viwili. Umeelewana eh? Kwa na ad-darsul khamisu ashara. Wana kitabu tumekishaandika sasa itakuwaje? Sasa tu nimekosea, si ndio? Iweze ikawa ad-darsul khamisu alafu ashara. Sawa sawa, ad-darsul khamisa ashara. Sawa eh? Eleweni hivyo. Thumma baada dhalika mumkin tuakisu al-amra, jambo naligeuza sasa. Ikiwa 17 mudarrisatan, kama ni mudarrisan utasema 17 mudarrisan. Sawa? 17 mudarrisatan, kama ni mudarrisan utasema 17 mudarrisan. Ina maana saa yako kama unahesabu ni wanaume inabidi saa iwe mbali nayo sana. Sawa, na kwa mbali nayo. Sawa eh? Kama wanahesabu na wanawake basi wasogezee karibu saa yao. 17 ra'atan, 17 walidatan.
Hii ni nukta pia katika nukta ambazo tutazichukua. Lakini pia kuna nukta nyingine inaitwa adhunnu. Adhunnu maana yake nadhani. Adhunnu maana yake nafanya nini? Nadhani. Adhunnu mara nyingi inaingia kwenye sentensi ambayo asili yake ni mubtada na khabar. Mara nyingi ikiingia adhunnu, adhunnu inaingia kwenye mubtada na khabar. Ikiingia kwenye mubtada na khabar, ile mubtada inakuwa mafuulu bihi wa kwanza na ile khabar inakuwa mafuulu bihi wa pili. Kwa mfano, albustanu jamilun, adhunnu albustana jamilan. Unaona hapa hakuleta hivyo, lakini mara nyingi unakuwa tunakutana na hii hapa katika usulubu mwingine, kaita adhunnu hapa kaita anna, lakini kwa hiyo natoa kama faida tu kwamba unaweza ukaona hii dhanna, adhunnu, yadhunnu, dhanantu, tadhunnu, mara nyingi zinaingia kwenye mubtada na nini na khabar. Na kuna mlango maalum kwenye nahwu, dhanantu wa akhawatuha, au babu dhanna wa akhawatuha. Kuna mlango wa dhanna na ndugu zake, ni wale ambao ndugu zake ambao wanashirikiana kwenye kunasibisha mafuuli yao. Wewe tunamsema mafuuli mmoja hapa, qaraa at-talibu al-Quran. Mara nyingine mafuuli wanaweza wakawa wawili, mafuuli wanakuwa hao wawili. Miongoni mwa vitendo ambavyo hunasibisha watendewa wawili wote wanakuwa na fatha ni hii dhambi. Almudarrisu hadirun, adhunnu almudarrisa hadira. Maf'ulun bihi mubtada, maf'ulun bihi wa kwanza ni mubtada, maf'ulun bihi wa pili ni ile khabari ya mubtada. Adhunnu almudarrisa hadira, adhunnu ya labda ingine na anna na nini, lakini pia maana itakuwa ni adhunnu annaka maridun, adhunnuhu, adhunnuha, adhunnuka, adhunnuki, inategemea na dhamiri an-nasb zitakavyokuja. Almuhimu ni kwamba nukta tunayosoma hapa ni adhunnu, kwa maana nadhani, ndio maana yake. Lakini pia usisahau kuna nukta nyingine, taanithu jawaan. Jawaan maana yake ni nini? Mwenye njaa sana, mwanamume. Lakini jawaanu mwenye njaa, atshanu mwenye kiu, ghadbanu mwenye hasira, kaslanu mvivu. Namalizia alif na nuni mwisho. Jawaanu mwenye njaa, ghadbanu mwenye hasira, kaslanu mvivu, atshanu mwenye kiu. Sasa hii ni sifa ya kiume. Je, sifa ya kike inakuwaje? Utaweka kwa mfano kama kwenye atshanu au jawaanu utasema jawaa. Sifa ya kiume jawaa, jawaanu. Mwanamke utasema jawaa, jawaa. Kama mwanamume amekasirika utasema ghadbanu. Mwanamke utasemaje? Na utasema ghadba. Atshanu utasema atsha, atsha. Jawaanu jawaa, ghadbanu ghadba, atshanu atsha, kaslanu na kasla, kaslanu kasla. Kwa lugha nyingine unasema kwamba sifa hizi za kiume zinakuja katika mzani wa nini?
Mzani gani huo? Fa'lanu, ghabbanu. Pima pale kama una uwezo wa kupima pale ukielekeza na sawa sawa. Ghalbanu, fa'lanu, fa'lanu ndio mzani wake wa kutumia eh. Jawanu, fa'lanu. Je, kwa mwanamke utasemaje mzani wake? Kwa mfano hapa amepewa hii jawaa, ghabba, atsha, kasla, utasemaje? Fa la, fa'la, ndivyo inavyoendana eh. Fa'la, fa'la, fa'la. Haya, kwa hiyo hiyo ni nukta pia katika nukta za darasa yetu ya leo, lakini pia nukta ziko nyingi sana. Darasa inaweza ikaishia hapo hapo. Wa jam'uhu taanithu jawaan, kuitia uke jina la jawaan. Kadhalika utaisoma na jamu yake, wa jam'uhu au taanithu jawaan wa jam'ihi, utaisoma pia na jamu yake. Takuja hiyo kwenye kitabu eh. Kadhalika lima, nukta nyingine lima. Lima maana yake nini? Kwa nini? Lima asili yake ilikuwa limadha, kwa ajili gani? Sasa unaitoa ile dha, unasema tu lima, ni kahau ya kwenye mazia tu lima. Kwa nini lima ji? Pia sharhu mazidin ni naam, ufafanuzi wa ziada kwenye neno naam na balaa. Tushaipita hiyo, sio kwamba naam inaitumia wapi na balaa inatumika wapi eh? Lakini anasema kwamba utakuja ufafanuzi wa ziada kuhusiana na naam na nini na balaa. Na pia tutasoma hati, lete. Hati kwa maana ati au iti, lete. Hati. Nukta ziko nyingi, utadhibitika kweli? Kama hujadhibiti basi tuko kwenye kitabu. Tayib, tunaendelea. Tuangalie mifano darasa ya 6. Anasema الدرس السادس متى رجعت من المدرسة يا بني, lini umerejea kutoka shule? Muda gani manake? Muda gani umerejea kutoka shule ewe mwanangu? Said, raja'tu qabla nisfi saa, nimerejea kabla nusu saa. Kwa hiyo neno raja'ta kinamwelekea nani? Mwanamume au mwanamke? Mwanamume inaitwa mukhatabun. Kama ni mwanamke itakuwa mukhatabatun, sawa eh? Kwa hiyo darasa yetu bado hapo, nukta yetu ya mukhataba sijaifikia bado hapo. Hapo ni mukhatabu, anayesemeshwa ni mwanamume, baina al-ummi was-sa'id. Ummu ndo anamuuliza mama yake, mama ndo anamuuliza mwanawe, mata raja'ta min al-madrasati ya bunayya? Sa'id, raja'tu. Ukijibu utasema raja'tu, katabtu, sharibtu, akaltu, sallaitu, nimtu, sumtu wa ma shabaha dhalik. Aina ukhtuka Maryamu ama raja'at? Yupo wapi dada yako Maryamu? Hajarudi. Ama raja'at, hajarudi. La adri, sijui. Ana ma raaituha. Dhamiru nasbi, angalia dhamiru nasbi hiyo muttasil. Ana ma raaitu ha, baada ya kuwa iwe ana ma raaitu hiya, sawa eh? Lakini si sawa kuleta hivi ana ma raaitu hiya, inakuwa dhamiru rafi almunfasil. Wewe kuleta munfasil hapo, ana ma raaitu ha, ambayo ndio ile hiya, inaitwa dhamiru nasbi. Hapo ilipokaa raaituha, hiyo dhamiri ni kama hapa maf'ulun bihi. Ana ma raaitu, mimi sikumuona yeye, yeye ndio aliyeona, si ndio? Kwa sikumuona yeye. Al-ummu madha qara'ta al-yawma, nini umesoma leo? Said, qara'tu al-yawma darsan jadidan fi fiqh, nimesoma leo somo jipya katika fiqh.
Al-umm afahimtahu. Niambieni hapo dhamiri gani hiyo? Hapo kuna dhamiri mbili. Kuna dhamiri ya raf'i almunfasil muttasil ya mwanaume ambaye ni mukhatab. Aliposemaje? Qara'ata, umesoma. Hapana, qaraa, madha qara'ata, umesoma nini? Madha qara'ata, hiyo ni mukhatab ya nani? Ya mwanaume. Alipojibu akasema qara'tu al-yawma, qara'atu, hiyo dhamiri mutakallim, ya nani? Raf'i muttasil, imeungana na kitendo, darsan jadida fil fiqh. Alafu akasema afahimtahu. Kuna dhamiri mbili hapo, afahimtahu. Kuna dhamiri hapo kwenye fahima, kuna anta na kuna huwa. Ile anta imekaa sehemu ya rafi fa'il, kurfaishwa fa'il, ikageuza ikawa ta, fahimta, afahimta anta. Na ile huwa ikageuza ikawa nini? Huu. Inaenda dhamiru gani hiyo? Dhamiru nasbi, imekaa mahala pa nini? Panasbi, maf'ulun bihi. Afahimtahu manake afahimta darsa, afahimta fiqha. Kwa hiyo imekaa mahala maf'ulun bihi. Al-ummu afahimtahu Said, naam fahimtuhu. Darasa yetu fahimtuhu ay fahimtu huwa. Kwa hiyo huu ni dhamiru nasbi almuttasil. Said, naam fahimtuhu jayidan, ndio nimelifahamu vizuri. Al-ummu ama qara'ta al-Qur'ana al-yawma? Said, bala. Matumizi mengine ya bala bala kama anasisitiza namna ya utumiaji, sababu watu wengi huwa wanachanganya matumizi ya bala na naam. Sehemu ya kuweka bala naweka naam, na pengine sehemu ya naam ukaweka bala. Kwa hiyo ndio maana nakariri hii darasa ya bala na naam. طيب، الأم أما قرأت القرآن اليوم؟ سعيد بلى قرأت سورة الرحمن وحفظتها. Nimeisoma سورة الرحمن na nimeihifadhi. قرأت سورة الرحمن، سورة مفعول به sawa, alafu kwa maf'ul bihi mwingine kaja wahafidhtuha ay wahafidhtu surata, kwa hiyo kaja dhamiru nasbi almuttasil. Fafariha bi almudarrisu kathira, akafurahi kwangu mimi mwalimu sana. Waqala, na akasema innaka ahsanu talibin fil fasl. Shapita darasa hiyo ahsanu ismu gani? Mtafadhili. Hakika wewe ni mzuri wa wanafunzi katika darasa, katika wanafunzi wazuri wewe ni mzuri wao. Ahsanu talibin fil fasl. Al-um ma sha Allah, taajibu Utaka kulioje huko kwa Allah kwa huyo awe ni mzuri kuliko wote huko darasani katika upande wa masomo. Masha Allah ndo maana yake. Yaani ni matakwa na matashi yaliyoje ya Allah kutaka namna hiyo. Kupendeza kulioje kwa matakwa ya Allah tabaraka wa taala. Masha Allah. Zadaka Allahu ilman ya bunayya, akuzidishie Allah elimu ewe mwanangu. Said, aghasalti. Tunaanza sasa katika nukta ya darasa yetu ya leo, hapo inaanza isnadu alfi'li almadhi ila dhamiri ila almukhatabati, kwenye dhamiri ya kike anayesomeshwa. Kwa hiyo ndo anaanza aghasalti qumsani ya ummi. Aghasalti, umezifua kanzu zangu. Qumsan ni jamu ya qamis, qamis ni moja, zikiwa nyingi qumsan. Kwa hiyo Saidi anamuuliza mama yake aghasalti, mama ndio anayeulizwa eh? Lakini kama ingekuwa anayeulizwa ni Saidi angesemaje? Aghasalta, umezifua, umefua. Aghasalti qumsani ya ummi. Al-ummu naam, ndio. Ghasaltuha, hiyo dhamiri gani hiyo? Ghasaltuha dhamiru nasbi almuttasil. Wa kawaituha, na nimezipasi, yani nimezifua na nimezipasi, kwa maana nimezipiga pasi kama mnavyosema, nimezipiga pasi, nimezinyosha. Wakawaituha, pasi inaitwaje? Mikwa. Khudha hadha alqamiswa, mama anamwambia mwanawe Said, chukua kanzu hii, chukua hii kanzu.
Said anasema hati. Katika nukta za darsa ameandika huo kwamba atasema pia hati. Kwa mwanamume unasema hati, kwa mwanamke utaweka ya pale hati, kama unavyosema idhhab, idhhabi, uktub, uktubi. Kwa hiyo hati, hati dhaka ya ummi, lete ile pale mama yangu. Dhaka ajmalu min hadha, ile ni nzuri sana kuliko hii. Tadkhulu Maryam, ghafla anaingia Maryam. Maryam, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum, kaifa haluki ya ummi? Mambo yanageuka sasa eh? Yaani ndio namna ya kuwasomesha watu. Mara kaingia mwanamke, huwezi ukaendelea na dhamiri zile zile, dhamiri zinageuka. Wa kaifa haluka ya akhi, naona kazi. Kaifa haluki ya ummi wa kaifa haluka ya akhi. Kwa mwanamke utasema haluki, kwa mwanamume haluka. Vipi hali yako mama yangu, vipi hali yako kaka yangu. Al-ummu alaykum salam, ahlan ya binti, karibu ewe binti yangu. Mata kharajti min al-madrasa, darasa yetu hii. Mata kharajti, kama ni mwanamume ungesema mata kharajta. Kwa hiyo umetoka muda gani shule? Maryam, kharajtu baada salati adh-dhuhr. Al-ummu, aina zumala, aina zamilatuki? Itakuwa zamilatuki eh? Au zamilatuka? Aina zamilatuki, wapo wapi marafiki zako? Aminatu wa Fatimatu wa Fatimatu wa Suad. Amina na Fatima na Suad. Maryam, ana ma raaituhunna. Dhamiri gani hiyo? Dhamiru nasbi almuttasil. Mimi sikuwaona baada salati. Al-ummu, ya binti, akhuki hafiza surat ar-Rahman. Akhuki amehifadhi surat ar-Rahman. Aya suratin hafidhti anti, ni sura gani umeihifadhi wewe? Maryam, ana hafidhtu surat al-Hadid, mimi nimehifadhi surat al-Hadid. Binti huyo anasema wahia, na hiyo suratul Hadid anajipa majisifa sasa ili amsipe kaka yake kiasi alichohifadhi ni kidogo. Anasema wahia, na hiyo suratul Hadid atwalu, ni ndefu sana, min suratul Rahman, kuliko hiyo suratul Rahman ambayo kaka amehifadhi. Atwalu, suratul Rahman tawila, ndio? Walakinna suratul Hadid atwalu minha. Tayib. Wakadhalika hafidhtu 16 ayatan min surati an-Nabai. Hivyo hivyo nimehifadhi aya 16 kutoka katika surati an-Naba. Hajahifadhi Hadidi peke yake. Hadidi yenyewe ni ndefu, inaipita surati ar-Rahman, lakini pamoja na hayo kaongeza na aya 16 katika surati an-Naba. Al-umm, ma sha Allah, innaki talibatun mujtahidatun, hakika wewe mwanangu ni mwanafunzi mwenye bidii. Ana masruratun biki, ana masruratun biki. Mwanamke huyo, ana masruratun biki, mimi nimefurahishwa sana na wewe. Kuna ana masrurun bika, ana masrurun biki. Tayib, ana masruratun biki, ana masruratun bika. Kwa hiyo inategemea anayemsomesha ni nani, lakini yeye mwenyewe kwa vile ni mwanamke atasema masruratun mahburatun. Adhahabti ila almaktabati alyawma, je, umeenda library leo? Maktaba umeenda? Maryam, naam dhahabtu, ndio nimeenda. Al-ummu, madha qara'ati hunaka? Qara'ti sio qara'ata, umesoma nini huko? Maryam, qara'tu majallatan min Pakistana, nimesoma gazeti kutoka Pakistani, ismuha al-Islam. Majallatu ish? Al-Islam, inaitwa al-Islam. Al-umm, abilughati al-arabiyyati hiya, je, hilo gazeti ni kwa lugha ya Kiarabu? Abilughati al-arabiyyati hiya, hiya narudi kwenye nini? Majalla, sawa eh? Maryam, la, hiya bilughati al-injiliziyya, hilo ni kwa lugha ya Kiingereza au English. Al-umm, adhahabti ila al-mudirati, umeenda kwa mudira. Adhahabti ila al-mudirati, adhahabti, mwambie mwanamke eh?
Ila almudirati. Maryam la, hapana, hiya ma jaat alyawma, je hakuja leo? Yule mudira hakuja, ma jaat alyawma. Al-ummu lima, tumesema katika nukta taisoma lima kwa maana ya limadha, tumeelewana eh? Lima maana yake nini? Limadha, kwa nini? Maryam adhunnu, katika nukta pia tumesema tutaisoma nini? Adhunnu. Adhunnu, nadhani, annaha dhahabat ila Makkah, kwamba yeye ameenda Makka. Al-ummu asharibti shaya, asharibti, asha, kuna hamza ya istifham. Je, umeshakunywa chai? Maryam la ma sharibtu, hapana sikunywa. Al-ummu lilkhadimati, mama anamwambia mfanyakazi, mtumishi eh? Hati shaya ya Laila. Mama anamwambia mtumishi wa kike, al-ummu lilkhadimati, ay al-ummu taqulu lilkhadimati, mama anamwambia yule mtumishi, hati shaya ya Laila, lete chai ewe Laila. Mariam naye anaongeza wa hati qit'ata khubzi, na lete silesi ya mkate aidan pia, lete chai tupu eh? Hati qit'ata khubzi, lete silesi, kipande cha mkate ndio silesi eh? Ya Laila, ewe Laila, ana jawaa, ana jawaa, mimi nina njaa sana. Darasa yetu pia jawaa, taanisu jawaan ni muannathi wa jawaan. Ana jawaa, mimi nina njaa sana. Tayib, tukiendelea na darasa nyingine zitapatikana hapo katika mazoezi tunayosoma insha Allahu alkarim mannan, lakini darasa ni ndefu. Bahadhi alama, weka alama hii amama aljumali sahiha, wa hadhi alama amama aljumali ghairi sahiha. Ma fariha almudarrisu bi Saidi. Maryam jawaa. Kharajat Maryam min almadrasati ba'da salati adh-dhuhri. Suratu ar-Rahmani atwal min surati al-Hadid. Aminatu wa Fatimatu wa Suadu zamilatu Maryam. Naelewa nachotaka hapo eh? Ajiba anil as'ilati al-atiya, jibu maswali yafuatayo. Hadhihi al-as'ila, lakini jua kwamba haya maswali haya laisat mabniyatan ala darsi sadis, hayakujengwa juu ya somo la sita. Haya maswali sio yamejengwa kwamba majawabu uangalie kwenye somo la sita, la. Haya maswali yamejengwa juu ya ufahamu wako wewe, ujibu wewe kama wewe. Adhahabta ila almadrasa alyawm, kwa maana anta. Kwa ukijibu hapo usijibu kama alivyojibu kwenye kitabu kwamba labda kajibu la na wewe ukasema la, kajibu naam na wewe naam. Utajibu kwa mujibu wewe hapo ulivyo. Adhahabta ila almadrasa alyawm, utajibu vipi? Naam, sio sahabu. Mata raja'ta min almadrasati, unatoka umerejea muda gani kutoka darasani? Kule kwenye halaka umetoka muda gani? Saati kam? Mtu na saa yake. Saati khamis. Hapo kwenye halaka chini saa 11. Umemaliza muda gani hapo halaka? Umerudi muda gani? Umetoka muda gani? Saati kam? Saba. Saa moja eh? Sab'a kamila. Tamaman. Kuna tamaman. Saa moja kamili. Tayib. Aya suratin qara'ta ba'da salati al-fajr? Hapo kila mtu ana jawabu lake eh? Aya suratin hafizta hadha al-usbu'? Umehifadhi sura gani wiki hii? Abil ma'i al-baridi ghasalti ghasalta ghasaltu. Sasemaje hapo? Abil ma'i al-baridi, aha. Sasemaje? Ghasaltu ghasalta ghasaltu. Naam. Mimi bado kwanza mpaka mwisho alafu nimtajibu. Ha? Ghasalti eh? Tayib. Abil ma'i al-baridi ghasalti, alafu inasomaje mbele? Naam. Wajhiki.
Wajihiki, wajihuki, wajihaki. Wajihuki. Naam, tushasoma naam. Wajhaki. Iqra at-talibu al-Qur'ana. Sio? Kwa hiyo wajha itakuwa ndio ulioosha. Uso ndio ulioosha. Kwa hiyo itakuwa mtendewa, sio? Mafuulu bihi. Kwa hiyo wewe ukasema wajhu. Utasema wajhaki. Kwa hiyo anasema kwamba je, ni kwa maji baridi umeuosha uso wako, am bil ma'il hari, au kwa maji ya moto? Naam. Man ghasala, tutasemaje hapo? Kamisuki, kamisaki, kamisuki, kamisaki. Kwa nini? Hizo kanzu ni za mwanamke, sio? Kamisaka. Man ghasala kamisaka wa mindilaka, nani amefua kanzu yako na hanjifu yako, leso ile. Anisi fa'ila. Maajabu hayo. Hajatambia maana kutumiza faili kwenye darasa. Wala hakuna kwamba kutumiza faili, isipokuwa tu darasa ngapi iliyopita Darasa iliyopita ilikuwa al-fi'l wal fa'il wa maf'ul bihi. Sasa hapa anasema anisi fa'ila, mfanye faili kuwa ni faili wa kike. Fi kulli min al-jumal al-atiyat, katika kila sentensi moja kwa kana sentensi zifuatazo. Wadhbit dhamira, na idhibiti dhamiri bishakli, kwa kuweka haraka pale shakli. Haya, someni. Asharibta. Mambo yamegeuka. Asharibta shae, weka zako namwangalia munada ni mwanamume au mwanamke. Munada yule anayeitwa kama ni mwanamume na ile taa itakuwa ni ya kiume, sawa? Taweka fatha. Kama munada yule anayeitwa ni wa kike, taa itakuwa na nini? Na kasra. Kwa mfano asharibta shaya ya Hamidu. Tukisema munada tunakusudia kile kilichokuja baada ya ya Hamidu. Kwa hiyo tutasema asharibta. Lakini ikiwa ya Suadu utasema asharibti shaya ya Suadu. Haya, endelea hapo. Akatabta darsa ya Aliyu. Akatabti darsa ya Laila, inakuwa namna hiyo, sawa? Huku akatabta pale akatabta munada kwa sababu ni mwanamke. Tatu, aghasalta wajhaka ya akhi. Hapo hapo twageuza. Agha wajhaka wajhaki, aghasalti wajhaki ya ukhti. Ayya suratin hafizta ya bunayya. Ayya suratin hafizta ya bunayya. Utaigeuzaje? Ayya surati hafizti ya bunayya, ya binti. Elimu jamani, dhamiri hizo. Afahimta darsa aljadida ya Hashimu? Wengine wanapata kasra tu, afahimti darsi, sababu hapa nyuma kuna kasra kwenye taa na pale anataka upesi mteremko tu. Afahimti darsi, bana sivyo? Afahimti darsa, sababu ni nani darsa? Maf'ulun bihi. Afahimta darsa aljadida ya Hashim, kwa hiyo afahimti darsa aljadida ya Maryam. Aina dhahabta baada darsa, baada darsi ya ukhti? Naam, ya akhi. Idhbit dhamira, idhibiti dhamiri bishakli, kwa kuweka shakli. Fi kulli min al-af'ali alwaridati, katika kila kitendo kimoja kutokana na vitendo vinavyokuja. Fi jumla al-atiyati, katika sentensi zifuatazo. Uidhibiti dhamiri kwa shakli. Kwa hiyo iangalieni kwanza sentensi ya kwanza, alafu ile taa utaiweka fataha, utaiweka dhamma, utaiweka kasra.
Dhibiti kwa shakli. Hayo maneno ambayo yaliyopigwa mstari kuna kitendo na kuna dhamiri yake. Kwa hiyo utawekaje? Haya, kwa pamoja hapo katika namba moja utasemaje? Ana dhahabtu ila al-matari, mimi nimekwenda airport. Nimeenda airport, nimeenda uwanja wa ndege. Namba mbili, adhahabta ila al-mal'abi ya Yusuf, je, nenda michezoni ewe Yusuf? Michezoni, uwanja huo. Al-mal'ab ni uwanja wa michezo. Al-mal'ab ni uwanja wa michezo. Naam. Namba tatu, ukhti dhahabat ila al-mustashfa. Namba nne, adhahabti ila al-maktabati ya Fatima. Taamal ma yali, zingatia yafuatayo. Zingatia yafuatayo. Hapa kuna kitendo dhahabtu. Jamani, unasema dhahabat, maana yake nini? Ameenda yeye mwanamke. Dhahabta, umeenda wewe mwanaume. Dhahabti, wewe mwanamke umeenda. Dhahabtu, nimeenda mimi. Taamal mithalaini al-atiyain, zingatia mifano miwili ifuatayo. Afahimta darsa ya Aliyu? Naam, fahimtuhu. Au kama anakanusha utasemaje? La ma fahimtuhu. La ma fahimtuhu. Ama fahimta darsa ya Ali? Angalia swali lingine hilo. Ama fahimta darsa ya Ali? Bala fahimtuhu. Kwa nini nisilifahamu? Ndio nimelifahamu, ndio maana yake. Au naam. Ama fahimta darasa leo? Kama hujalifahamu utasemaje? Naam ma fahimtuhu. Kama umelifahamu utasemaje? Bala fahimtuhu jayyida. Hati as'ilatan munasibatan lilajwibati al-atiya, leta maswali yanayolingana, yanayoendana, yanayonasibiana, yanayowiana kwenye kwa majibu yafuatayo. Naam sharibtu, swali lake itakuwaje hapo? Naam, asha hamna sharabta. Naam, asharibta, sio sharabta. Sio sharabtu wala sharabta. Ra ina kasra. Kuongea na mimi mtu anaongea sharabta kimakosa. Sharabtu. Sharabtu shaya wakati sharabtu si sawa, shari. Ukikumbuka shari tu basi. Sharibtu, sharibta. Naam sharibtu. Naam katabtu, swali lake linakuwaje? Akatabta. Naam katabtu. Bala raaituhu, swali lake linakuwaje? Naam, ama raaitahu. Bala raaituhu. Naam, ma qara'tu hadha alkitaba fi baladi, sijakisoma kitabu changu, sijakisoma hiki kitabu katika mji huu, mji wangu huu. Swali linakuwaje? Naam, naam, ma qara'tu hadha alkitaba fi baladi. Bala sami'tu al-adhana. La ma sami'tu al-adhana. Ha? طيب لا ما ضربت هذا الولد. Maswali haya magumu. Matumizi kati ya naam na nini na bala. Mtu anapokuuliza kwa ama, akikuuliza swali lake akaanza na hamza a, alafu akaja na ma, ama qara'ata, ama ji'ta, ama katabta, jawabu lako kama unakubali utasema bala, kama unakanusha utasema na. Akikuuliza kwa nini, kwa kutumia ama, kama vile alaisa dhalik, jawabu lake inakuwa bala. Alaisa dhalik, question tag, sio kwenye lugha ya Kiingereza. Tayib, Anasema iqra'i al-amthilata, soma mifano, thumma ajib. Sasa saa ngapi? Naona muda unaenda. Saa mbili na اقرأ الأمثلة ثم أجب عن الأسئلة الآتية، عن الأسئلة الآتية، عن الأسئلة الآتية. Ipi sawa? Kwa nini? نعت والنعت يشمل من أجب عن الأسئلة الآتية, jibu maswali yafuatayo, mustamilan dhamaira, hali ya kuzitumia dhamiri. Dhamiri gani zilizokuja hapo? Dhamiru rafi'i au dhamiru nasbi? Dhamiru nasbi, hu, hum, ha, huna. Sina muttasil, maana kasema kama taarifa yake hapo ya kuungwa. Muttasil. Araaita Hamidan? Naam, raaituhu. Araaita Hamidan wa Hishaman wa Aliyan? Watatu hao, wengi hapo. Kwa hiyo utasema naam raaitu hum. Araaiti Zainaba? Utasema naam raaitu ha. Araaiti Zainaba wa Aminata wa Suada? Utasema naam raaitu hunna. Araaita tullaba aljududa? Naam. Araaita tullaba aljududa? Naam raaitu hum. Araaita almudirata wa ukhtaha wa bintaha? Naam. Naam raaituhum. Au mshatoka. Araaita almudirata wa ukhtaha wa bintaha? Raaituhunna. Araaita almudarrisa? Naam raaituhu. Araaita aina raaita ukhtaka Maryam? Aina raaita ukhtaka Maryam? Naam. Utasemaje? Haijakamilika. Aina hujaijibia bado jawabu lake. Unasema tu raaituha, hapo aina ukaiacha. Aina raaita ukhtaka Maryam, utasemaje? Raaituha fi suq. Ndio sokoni. Tayib, araaita sayyarata almudiri? Haya, kwa sababu hii dhamiri yake inarudi kwenye sayara, sio kwa mudiri, au sivyo? Maana ulichoulizwa hapa hujaulizwa mudiri. Hapa uliouliziwa sio mudiri, ni nini? Ni gari. Kwa hiyo naam raaituha. Na huo ndio ujanja wa kujua dhamiri. Aina raaita al-atibaa ya Aliyu? Faraituhunna. Rapoka. Raaituhum fil mashafi, al-mashaf mahospitali, hospitalini au almustashfa. Zikiwa nyingi mashafi. Sema zaidi ya mashafi, mashaf ni jamu ya mustashfa. Inakuja mashaf au mustashfayat, mustashfayat. Mata raaita almudira ya Yunus? Naam. Jibuni hapo. Raaituhu ba'da ad-darsi. Araaita Aminata wa Khadijata wa Barirata? Naam. Raaituhunna. Darasa paka ishe leo. Tukija darasa nyingine, darasa nyingine. Kwa hivyo kitabu na natakiwa hapa tusome kitabu hiki na kingineyo. Au mnasemaje? Sio hivyo? Tayib. Haya, Barira huyo. اقرأ مثالين ثم اربط بين كل من الجملتين مستعملا أن واعلم أن من أخوات إن. Tumesoma inna na ndugu zake baadhi yake. Sasa nachosema hivi, soma mifano miwili, thumma rbita, kisha funga, thumma rbit, kisha funga, baina kulli min aljumlatayn, kati ya kila sentensi mbili, mustamilan anna, hali ya kuitumia nini? Anna. Tumeisoma anna na kazi yake, Lakini waalam, katambua, Anna hakika hiyo anna min akhawati inna, unajua kwamba anna hakika anna min akhawati inna ni katika ndugu wa inna. Kwa hiyo sio kwamba pamekosewa hapo ukaona hii anna moja hapa, wanafunzi futeni hapo kwa sababu imekosewa. Na hiyo iko sawa sawa. Waalam anna, jua hakika, jua hakika hiyo anna hiyo min akhawati inna, ni katika ndugu wa inna inayofanana inna kwenye kazi. Kwa takiwa ufunge sentensi mbili kwa wakati mmoja. Kwa mfano huwa maridhun, yeye ni mgonjwa Adhunnu, hiyo ni sentensi ya kwanza. Ukiifunga na ya pili itakuwa annahu marid. Kwa ni sentensi ngapi? Adhunnu ni jumla fi'liya, ni sentensi iliyoanza na kitendo, na hiyo hapo annahu maridhun ni sentensi iliyoanza na jina. Kwa hiyo adhunnu annahu maridhun. Almudarrisu ma jaa, adhunnu anna almudarrisa ma jaa. Sasa kaa vizuri uzingatie mifano inayokuja chini. Anta tabibun, nani ataanza? Anta tabibun Adhunnu annaka, ndio darasa yetu Inaungana, inakuwa dhamiri muttasil na herufi inaungana. Annaka, adhunnu annaka tabibun. Huwa min al-yaban. Naam, nani?
أظن أنه من
Adhunnu huwa, adhunnu annahu, sawa min al-yaban. Hiya maribatun, hiya maribatun. Wote kwa pamoja Adhunnu mariba, adhunnu annaha maribatun. Tayib, alafu anasema hum tullabun. Wote adhunnu annahum tullabun. Anti jawa. Aha. Hapa ni sijatoa tambihi. Maana katika nukta tumeacha moja sijazungumza. Tumesoma umoja wa mwanaume katika uzani wa fa'lan kama vile jawaan, si ndio? Atishan na kuendelea Na mwanamke inakuwaje? Jawaa, atsha, ghadba, kasla. Lakini wingi wake unakuwa katika mzani wa fi'al. Fi'alun. Kwa hiyo kama ile jawaan mwanaume, jawaa mwanamke, jiyaun ndio wingi wake. Jiyaun ambayo inakuwa ni nini hapo? Jiyaun. Au tulete hapa Jiyaun. Huo ndio wingi wanaume na wanawake ni hivyo jamaa yake jiyaun. Aha, ana mbili. Jiyaun ni wenye njaa. Je, wenye kiu? Jaribuni hapo. Ikiwa mzani ndio huo fi'alun. Nasema huko jiyaun. Sasa nataka tuchukue atishanu mwanamume huyo, atisha mwanamke. Je, wenye kiu wanaume na wanawake, wenye kiu. Naam. Itashun. Itashun. Ghadbanu. Ghadbanu, wenye kukasirika wengi, utasemaje? Na tena ghidabun. Ghidabun. Tupo Lakini kwenye kaslan na kasla imekuja yemo yake kusala kama ilivyokuja katika Qur'ani kusala. Sasa hapa anasema hivi, nataka nitoe uzinduzi. Anti jawa, anti jawa. Tunasemaje hapo? Adhunnu annaki jawa, sawa Sawa au annakunna Anti jamaa adhunnu annaki. Almaktabatu maftuhatun adhunnu. Naam, ileta kama ilivyo, silete dhamiri. Penye dhamiri naleta dhamiri. Kwa hiyo nasema almaktabatu maftuhatun adhunnu anna almaktabata maftuhatun, sawa eh? Adhunnu anna almudarrisa ma jaa. Alqahwatu baridatun. Adhunnu baridatun anna alqahwata baridatun. Muhammadun dhaba ila makkata. Adhunnu anna Muhammadan dhaba ila makkata. Fatimatu fil maktabati. Adhunnu anna Fatimata fil maktabati. Antum mudarrisun. Adhunnu annakum ndio pale muttasil eh. Iqra ma yali, soma yafuatayo hapo, someni wenyewe. 11 mpaka 20 hapo. Soma. Hesabu manake. Ihda. Someni vizuri. Hizo ni idadi za kike. Na idadi ya kike 12 na 11 zinaendana, zinaafikiana maadudi wake. Ama kuanzia kwenye 13 ndio utakuta mwanamume akiwa ni maadudi idadi inakuwa ni ya kike. Mwanamume akiwa ni maadudi idadi inakuwa ni ya kike. Mwanamke akiwa ndio maadudi idadi inakuwa ni ya kiume. Sawa eh? Hiyo inakuwa kuanzia 13. Ama 11, 12 inakuwa kama kawaida. Ithnata ashrata zinaendana zote na maadudi yake. Naam, tuanze na ihda ashrata. Mbona ndio anasema ithna, hatuelewani? Tena? Haya. Umeelewa idadi hiyo eh? Tushazungumza. Iqra ma yali thumma aktubuhu ma'a kitabati al-arqam al-waridati fihi bil huruf. Soma yafuatayo kisha uandike pamoja na kuandika namba zilizokuja ndani yake kwa herufi. Kwa sababu inabidi utamke hapa. Kam sinnuka? Sinni 19 sanatan. Sinni maadudi hapo ni sinni eh? Mdhakari muannath sinni. Mdhakari eh? Kwa unapotamka tamka vizuri. Naam. Aha. 19 sanatan. Sinni 19 au 19 au 19 19 19. Ha? Sawa hiyo? Sinno ndio maadudi hapa, moja imeanza mwanzo, ndio maadudi kinachohesabiwa. Au sanata ni sana. Tufanye ni sana. Sawa sawa sana. Tayib, kwa hiyo itakuwa 19 au 19. Na 19 sanatan. Tayib. قرأنا 14 صفحة من هذا الكتاب. نعم. 14 أو 14. 14 صفحة من هذا الكتاب. في هذه الحافلة 18 راكبا وخلفهم 15 راكبة. نعم. Kazi kwenu hapo. Someni في هذه الحافلة
في هذه الحافلة
كما
18 راكبا وخلفه 15 راكبا.
طيب 18 sawa راكبا وخلفهم 15 Ashrata rakibatan. Kwa makini sana eh? Idadi. Hadha funduqun saghirun fi ghurfatan faqat. Aha.
هذا
Hiyo hoteli ni ndogo na ndani ya hoteli hiyo kuna vyumba 12 tu. Sasa maji.
12
Sasa ithnata, sawa eh? Sababu inaendana na maadudi wake 12. Tayib. Uthman lahu 11 ibnan wa 12 bintan. Uthman lahu 11, sio ihda, maana ihda ni sifa ya kike eh? Ahada ni sifa ya kiume. Kwa hiyo tunasema Uthman lahu 11 ibnan wa
و12
12 ashrata, maana kismu cha pili pia unakiweka taanisi, wa 12 ghurfatan faqat bintan. Ana hafiztu suratan. Aha, 13 au 13, 13 suratan. في هذا المستشفى 19 طبيبا و17 طبيبة. في هذا المستشفى 19 طبيبا و17 طبيبة. قرأنا اليوم قرأنا اليوم
18.
كلمة 18 كلمة جديدة. هذا القلم بروبية، بروبية ب14 روبية أو ب14 روبية. في هذه العمارة katika hili jengo 6 au 16 شقة. Shaqa ni vile vyumba eh, shaqatu al-ula, shaqatu thani, vile vyumba kubwa jamani, zile partition zake hiki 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 na hiki inaitwa shaqa, ikiwa nyingi inaitwa في هذا الفصل 20 طالبة أو 20 20 طالبة. طيب، اكتب الأعداد من 11 إلى 20 واجعل كل من الكلمات الآتية تمييزا لها. Andika idadi kuanzia 11 mpaka 20 na jalia kila moja katika hiyo maneno yafuatayo ni tamyizi yake. Tamyizi ni kile kinachokuja baada ya idadi eh, kinaitwa tamyizi, cha kupambanua. Uweze kusema mimi bana ninalo vitabu au ninavyo vitano, ninavyo vitano, vitano nini haijulikani. Kwa hiyo lazima umayiz, upambanue, ile tamyiz. Kwa hapa ulete tamyizi haya majina. Ukisema na vitabu 11 utasemaje kwa Kiarabu? Vitabu 11 utasemaje? 11 kitaban. Wanafunzi wa kike 12 utasemaje? 12 talibatan. Dakika 13 utasemaje? 13 daqiqatan. Siku 14 utasemaje? 14 au 14, 14 yauman. Gari 15 utasemaje? 15 sayaratan. Wanaume 16, 16 rajulan. Miaka 17, 17 sanatan. Vijiji 18, 18 Asharata qaryatan, wanafunzi wa kiume 19. 19 taliba, ndio anavyotaka yeye. Natosha? Darasa hii ikaisha tayari. اقرأ المثال ثم املأ الفراغ فيما يلي على غراره. Soma mfano kisha ujaze nafasi ya wazi katika nambari ifuatayo, ala ghirari, juu ya kunasibiana kwake, kuafikiana yani. Kwa mfano wake, Hamidun jawanu, wakiwa wengi atulabu jian, wenye njaa. Maryamu jawaa, at-talibatu jian. Haya, endelea. Khalidun afshanu, at-tullabu